Okay, my good friends, let me say something here. Kitu ambayo if Pastor Senior Dave, this year Fred are not, they are not going to take this thing serious. I think I've already called you Mr. Senior. Najua simu yako iko na shida. Manake iko kwa nchi nyingine. But let me tell you, this thing is not easy the way you are thinking or the way we are taking it. It's not easy. Kwa sababu gani? Ni nani alijua hii kazi itakuwa ngumu hivi? Kwa sababu nikiangalia hii kitu vizuri,
Imeenda, inaona
sasa mimi nimeona huyo mama na kuna venye sielewi, kuna venye maneno haiendelei hapo poa. Huyu mama bado kuna nguvu za giza kwa roho yake, hakuna nguvu za giza, anafanya tu hivi hivi. Huyu mama bado ni mchawi, huyu mama bado ni mchawi. Unajua sometimes it's good to speak the reality, eh? Au mimi nasema vibaya? Huyo mama bado ni mchawi. Na Senior Dave, if you people are not going to be careful with this mama, mtajikuta mumezama kwa bahari. Maanake huyu mama hata akizama kwa bahari ataswim, maanake yeye ni shetani tayari.
huko ni kwao,
Huku ni kwao, baharini ni kwao. Mwenye nitamhurumia sana ni Pastor Joshua na Senior Dave, because at least Fred amejua kuswim. So long as wewe ni mchawi, baharini ni kwako. Hapo ni nyumbani kwao, wanaishi chini ya maji. Deep sea, wanaishi deep sea.
na wanapumua na mguu.
Na wanapumua na matako na miguu. Wanapumua na matako na mguu. Sasa kama mtachukua hii kitu like for granted, it may backfire. Kuweni makini, ombeni na huyu mama mnafaa mtolee shetani bado yuko kwa roho yake. Mtoleni huyu mama shetani. Huyu mama bado ako na shetani mbaya sana. Ako na shetani. Manake ni kama anakaa kama mwenye anatakerenywa tu hivi. Anakaa tu kama yani it's not free. It's not free at all. Bado ako na nguvu za shetani roho yake. Na mkidhani nadanganya, mtasikia episode 2 ama 3 kitu ambayo imefanyika baharini. Tuombeni tu mambo iende sambamba, lakini mimi sioni kama vitu zitakuwa poa hapa. Sioni kama mambo itaenda sambamba hapa kwa sababu Senior Dave bado anaita mambo ya pesa. Tanzania hawajui kitu inaitwa pesa, wamejua hela, hawajui pesa. So sasa hivi what you can do, I know Senior Dave mko na kazi ngumu sana kwa sababu lazima mtumie pesa kwa hii kazi yenu. Pesa inatakikana pesa mingi, sio pesa hivi hivi, sio 50 bob, sio 50, hata sio 50,000.
You people need a lot of money, but I know you people are going to win this war. But before you do it, ndugu yangu, make sure huyu mama ameombewa nake, kwa sababu huyu mama yeye ndiye anapeleka nyinyi huko na bado ako na shetani. Sahi she can be used to disrupt anything, to distract. Eh? Huyu mama anaweza damage, ataleta emotional damage. So kuweni makini sana na huyu mama, kuweni makini na huyo mama. Mimi nakwambia ukweli, muombeni huyo mama kuwe sawa. Msipomwombea mtakuja kuniambia kitu ambayo imefanyika. Shetani najua alikuwa na shetani mingi kwa roho yake na haiwezi toka once. Najua wengine watasema Pastor Joshua hakufanya kazi. Pastor Joshua alifanya kazi ngumu sana, lakini msipokuwa careful, huyo mama atatumika vibaya na she will cause damage. Bye bye and let's meet to the next episode. Thank you.